Kivu Times. Kivu Times.
Nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia itikisike, ninatulia kwake Yesu. Nimelificha ndani ya mwamba, Baba huyo ni Yesu Kristo. Kwake Yesu. Salama, salama, kwa Yesu ni salama. Salama, salama. Haleluya, haleluya. Nubwo bimeze.
Hiyo shida imetupata, lakini sisi hatukuwa tunajua. Kwa mshangao mkubwa tumeona watu kwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, kwa saa za asubuhi kabisa, karibu saa 11 na nusu kumefika watu hapa kwenye kanisa, wakakuta vijana karibu watano ambao walikuwa wanalala ndani ya kanisa, kuanza kuwafukuza na kuwatosha nje na kutosha vyombo vyote vya kanisa kuvitupa kwenye barabara. Tangu hiyo saa tungali pale kubarabara, juu kulikuwa mapolisi karibu polisi 30 ambaye alikuwa anaziongoza ni makoloneli Mugeni, ni yeye alikuwa anaongoza hao wa polisi. Ana alikuwa na kikundi cha watu ambao Bukavu kama vile tunavyopenda kuwaita kwa jina la Pomba Solution. Alikuwa na kikundi nacho karibu cha watu zaidi ya 30. Walikuja wakatupa vitu nje na tukakuja kuzikuta tayari tunakuwa nje. Na ndio maana kwa leo nakuta tungali tuna abudia nje ama tunafanya ibada nje, ni kwamba hao watu wametutupa nje wakisema ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye anareklame kiwanja. Sisi tukawaambia kama sisi tumeenda kwa serikali kihalali, tukaomba udongo kama vile wanavyoomba kwa conservateur, na sisi wakaturuhusu wakatupea kiwanja tangu 2000, tukapewa vitambulisho vyote ambavyo vinavyohitajika kwa ujenzi wa kiwanja. Walituruhusu tukajenga, tukafikia ku niveau ya kupata certificat ya udongo, tumeipata, tuko nayo depuis 2004 ndipo tulipata hiyo kiwanja na certificat ya nyumba yetu ya kanisa ambapo tunajenga. Tulianza kujenga depuis 2000 mpaka leo tulikuwa tungali tunaendelea ndani, majengo yalikuwa angali yanaendelea, na hata ukiangalia peke yako unaweza kukuta kama majengo kuko fasi moja mpya, tungali tunaendelesha majengo yetu kama mradi wa kanisa. Kwa hiyo tungelipendelea turudishwe ndani ya kanisa ili tuweze kuabudia ndani ya kanisa. Ujumbe ambao tunatoa na ambao ndio lalamiko letu, tunalalamikia serikali yetu kama vile tuliwahi kumuona gavana wetu wa province alitupokea, na wakati alitupokea tulimwambia kama tunahitaji kurudishwa ndani ya kanisa kama haki yetu, kwa sababu waliotupa vitu nje hawakuwa wanaeneza vitambulisho vya kututupa nje, kwa sababu kuna vikaratasi ambavyo hawakutupatia. Sawa, karatasi ambacho tunaita iteratif commandement hatukuipata, na baadaye tulikuwa kwenye mahakama kwa cour d'appel, tulikuwa tayari na ile ambayo tunaita défense à exécuter tulikuwa tunaisha ipewa, tuko nayo, lakini wakatutupia vitu nje. Kwa hiyo ndio maana tulienda kumuona gavana tuweze kutusaidia tuone gisi tunaweza kurudishwa ndani ya kanisa. Kama yule mtu iko, tuko tayari kuendelea kwenye mahakama naye, lakini kwanza turudishwe ndani ya kanisa.